Uhali gani mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vinavyorushwa live kila siku katika mitandao ya kijamii, natumaini u mzima wa afya. Karibu tena katika Jukwaa la Afya, kipindi kinachorushwa live kutoka katika studio zetu za Health Eating Academy. Na kukaribisha sana ufuatilie kipindi chetu kwa ukaribu zaidi. Kama kawaida, ningependa kutoa lengo la kipindi chetu ni kukusaidia wewe pamoja na jamii yako kuweza kuepukana na magonjwa ya lishe na kitambi cha wanga. Leo pia tuko na Dr. Boaz studioni na jiandae kupata mambo mazuri tena kama ilivyo ada hapa studioni Health Eating Academy. Health Eating Academy ni taasisi ambayo inatoa mwongozo na elimu juu ya lishe kwa njia kuu tatu. Kwanza kabisa tunatoa elimu kupitia ukurasa wetu wa Facebook unaojulikana kwa jina la Dr. Boaz Mkumbo MD. Kwa hiyo wewe kama hujalike ukurasa wetu, na kualika sasa ualike ndugu jamaa na marafiki, na wewe pia uwe miongoni mwa watu ambao wamesaidika kwa kiasi kikubwa kupitia elimu inayotolewa katika ukurasa wetu huo wa Facebook. Lakini pia tunarusha makala mbalimbali katika website yetu, kwa hiyo sio mbaya ukatembelea pia website yetu ili upate maelezo kwa kina zaidi juu ya kitambi cha wanga na magonjwa mengine ya lishe. Lakini si hivyo tu, pia tunatoa mwongozo wa lishe kwa muda wa siku 90 kupitia group la WhatsApp ambalo linaongozwa na Dr. Boaz Mkumbo mwenyewe. Katika group hilo, kwanza kabisa unapewa elimu stahiki juu ya magonjwa haya yanavyopatikana na yanavyotibika. Lakini pia unafundishwa namna ya mapishi ambayo atakukwamua na kukuepusha. Dr. Boaz, program ya Health Eating Academy imeanza kwa muda kadhaa sasa. Labda tungependa kujua matokeo au matunda ya programu hii tangu kuanzishwa kwake.
Matunda ni makubwa, siwezi nikasimulia yote hapa, lakini watu wenye vitambi wamepona, watu wengi ambao walikuwa wanasumbuka na maumivu makali ya mwili wamepona, watu mbalimbali ambao walikuwa wanasumbuka na kupata mtoto kwa sababu ya kizuizi kinachotokana na kitambi cha wanga wamepona. Watu wengi sana wamepata matunda. Kwa hiyo naweza nikasema tu kila siku ni kwamba matunda yanayopatikana ni mengi, na nimekuwa baadhi ya watu ambao nawaomba radhi. Unajua si watu wote wana hiari ya kutuma picha yani mimi wananiruhusu nitume picha zao kwenye mitandao. Kuna wengine wengi wao asilimia kubwa wanakataa, lakini baadhi ya watu ambao wanakubali kushare matokeo yao ya programu huwa natuma katika nani, lakini watu wengi sana wamekombolewa kupitia katika programu yangu ya The Healthy Eating Academy.
Asante sana na shukuru kwa kusikia hilo. Lakini labda nikuulize sasa, nini dhamira yako katika kuwakomboa hawa watu ambao tayari ni wahanga na hawana maarifa bado juu ya elimu inayotolewa na Health Eating Academy?
Dhamira yangu kubwa ni kumbadilisha hasa mwanamke. Kwa sababu nikimbadilisha mwanamke akajua ni mapishi gani ambayo yanatakiwa yapikwe nyumbani, lazima tunaweza tukaibadilisha jamii kirahisi sana. Ndizi wanachanganya, unatenga mezani. Kwa hiyo hivyo hivyo anaenda kule anapika viazi vile vile ndizi, anaweka nani kinywaji pale cha sukari, halafu baada ya muda fulani, miaka miwili umejifungua mtoto wa kwanza, wa pili, unaenda kilo 120 kutoka kilo 70, unaanza kusema hiki ni kitambi cha shangazi, hiki ni kitambi cha mfumo mbovu wa mapishi ndio uliokufanya uwe hivyo. Ukibadilisha tu mfumo unaondokana na hicho kitambi cha shangazi, cha mama, cha nani. Kwa hiyo kuna wengine wanasingizia kitambi cha upasuaji. Sidhani kama vile visu vya upasuaji, surgical blade zile huwa zina chembe chembe zozote ambazo zinasababisha kitambi. Kwa hiyo kitambi kinasababishwa na nini? Na mienendo mibovu hasa ya jikoni. Kwa hiyo dhamira yangu ni kumfundisha kila mtu awe na utambuzi kwamba hiki chakula kinafaa kuwa jikoni, weka ndani. Hiki chakula hakifai, tupa. Kwa hiyo dhamira yangu ni hiyo. Dhamira yangu ni kumfundisha mtu yoyote apate uelewa wa mapishi jikoni. Ndio maana naita sayansi ya jikoni.
Asante sana Dr. Boaz. Kumbe ukimwelimisha mwanamke umeokoa familia, kwa maana kwamba mwanamke ndo mwenye jukumu kubwa sana la kuandalia watoto chakula, mume wake chakula na watu wengine wanaozunguka familia yake. Kwa hiyo ukimuelimisha mwanamke au mtu ambaye anahusika katika mapishi, utakuwa umeisaidia familia pia. Lakini nipende kusema kwamba huwezi kupika mapishi sahihi bila kuwa na elimu sahihi juu ya mapishi.
na lazima tu utakosea. Kwa hiyo nipende kukualika katika group hilo la WhatsApp ambalo kazi yake ni kukuelimisha wewe ni jinsi gani utapika mapishi ambayo yako katika mfumo wa kuikinga familia yako na magonjwa haya ya lishe. Siku hizi sio watu wazima tu, naona hata watoto wadogo, umri mtoto miaka 7 ni ana umri ana uzito mkubwa, ana mwili mkubwa, anashindwa hata kujibeba. Lakini ukifuatilia kwa karibu sana utajua kwamba ni namna mbovu ya mapishi. Kwa nini usije kufundishwa ili uokoe familia yako na watoto wako na janga hilo la uzito uliopitiliza na vitambi vya wanga? Tunaendelea. Labda Dr. Boaz nikupe muda kidogo kwa kuhitimisha sasa. Ungependa kuishauri nini jamii juu ya suala hili?
Mi nataka tu niseme ni kwamba jamii tunatakiwa tujijengee uwezo wa kwamba yani mwafaka wa afya ya kila mwanadamu upo kiganjani mwako. Unaweza ukaifinyanga afya yako na ukaitupa, na unaweza ukailinda afya yako. Kwa hiyo mtu yeyote yule anaweza akaporomoa afya yake au anaweza akailinda, ni jukumu lake yeye mwenyewe. Lakini kuilinda afya yako si jukumu la mtaalamu pekee, wewe pia unatakiwa uwajibike. Kuwajibika maana yake ni kwamba uwe na uelewa na utambuzi, hiki kitu ninachoambiwa ni sahihi au sio sahihi. Kwa kazi yangu mimi ni kukupa uelewa na kukupa mwanga ujue kwamba hicho kitu unachokitekeleza ni sahihi au sio sahihi. Halafu ukiletee changamoto ujue kwamba nini mwafaka wa afya yako. Kingine, kuna tofauti kubwa sana kati ya mapishi na sayansi ya mapishi. Neno kitambi cha wanga ni neno ambalo nililibuni mimi mwenyewe na ni neno ambalo hadi sasa hivi watu wengi wamekuwa wakiambizana, wewe una kitambi cha wanga, wewe una kitambi cha wanga katika maofisi mbalimbali. Ni kwa sababu Dr. Boaz aliandika kitu kinaitwa kitambi cha wanga. Kwa hiyo kitambi, watu wengi wanalea vitambi vya wanga. Lakini pia kuna neno sayansi ya mapishi. Kuna watu wengi sana wanajua kupika lakini hawajui sayansi ya mapishi. Sayansi ya mapishi ni uhusiano kati ya kile kinachopikwa na afya yako. Sawa? Kwa hiyo si kila chochote unachopika wewe kinamfaa mtu fulani. Kwa sayansi ya mapishi ni uhusiano kati ya kile unachopika na kina faida gani kiafya. Ndio maana mimi nafundisha sayansi ya mapishi na sifundishi tu mapishi. Kwa kuna mwingine ni mtaalamu wa mapishi, lakini mimi ni mtaalamu wa sayansi ya mapishi, mtaalamu wa sayansi ya jikoni. Kwa hiyo hicho ndicho ninachokifundisha mimi. Kwa hiyo ninachopenda tu kuwakaribisha kwamba karibuni sana watu wote ambao mnataka kupata mwanga zaidi, nuru zaidi. Na kazi yangu mimi ni kukuelekeza wapi ambapo unatakiwa ukanyage hatua kwa hatua. Unajua watu wengi nimekuwa nikiwaambia mafunzo yangu wanadhani mafunzo yangu ni kozi. Ni kozi, ni ndefu ya miezi 3. Na kozi hii nimedhamiria dhati kwamba yule ninayembadilisha anakuwa chachu ya mabadiliko katika jamii yake. Kwa hiyo yeyote ambaye anajiunga na programu yangu huwa juti. Napenda tu nizidi kuwakaribisha watu wengi waendelee kujiunga. Karibu na wewe ambao unapenda kuungana na huduma yangu.
Asante sana Dr. Boaz. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, sasa tunaelekea kufika tamati ya kipindi chetu hiki cha Jukwaa la Afya kinachorushwa live kutoka katika studio zetu Health Eating Academy. Labda kabla sijamaliza, nipende kukualika wewe ambaye unatazama kipindi chetu kwamba waalike ndugu jamaa na marafiki ili watembelee ukurasa wetu nao wapate elimu hii stahiki juu ya lishe. Kama nilivyokwisha sema mwanzo kwamba ipo page yetu au ukurasa wetu wa Facebook unaojulikana kwa jina la Dr. Boaz Mkumbo, na pale tunarusha makala mbalimbali juu ya afya na hasa magonjwa ya lishe. Kwa hiyo sio mbaya ukampasha habari ndugu jamaa na marafiki ukiwa kazini, ukiwa unasafiri na mahali popote pale. Hebu kuwa balozi, waambie watu kuhusu huduma hii na elimu hii ambayo imekuwa msaada kwa maelfu na maelfu ya watu. Lakini pia nikualike kufuatilia vipindi vyetu pia katika website yetu, utembelee, utapata maelezo na dondoo nyingi kuhusu magonjwa haya ya lishe. Ila pia sitosahau kukukumbusha kwamba katika ukurasa wetu wa Facebook usisahau kusubscribe ili kila tutakaporusha vipindi vyetu uwe unapata notification au taarifa na uweze kutufuatilia kwa ukaribu zaidi.